Zi, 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 zi.
Is it true? Is it true?
Acha, acha, acha msiumane. Ah, lakini bro, acheni jokes.
Wewe usinizoee.
Guy. Direct anza kurecord. Huyo jamaa ndio huyo amefika, brother yako ndio huyo, umemwona? For 15 10 good years umesema mjaipatana. Unamwona? Ndio huyo brother yako.
Lakini pia wewe ujue venye tumeongea, mi yako nitakupea.
Ah. Eh, najua, najua.
Unataka ngapi?
Tutaongea.
Haina shida. Bora tu yako nitakupanga tu vizuri.
Tutaongea.
We jifanye tu we cheza kiwewe.
Si unataka nikutengenezee mambo ndiye arudi.
Wewe cheza kiwewe.
Eh, tulia tu.
Alafu ujifanye hata hakuna kitu. Acha nikuwe na delete delete nini.
Hata usidelete, hatutaongelelea, hatutaangalia simu yako, sawa?
Ah, sawa. Jifanye, acha nijifanye hata sielewi.
Bro, karibu.
Aya.
Anafanya.
Usisalimie brother yako.
Oh, bro, niaje?
What are you doing here? What is this goon doing here? Now,
Good tena.
what are you doing here?
Ni nini man?
Unafanya nini hapo? Tena nani ameleta huyu?
Si ni brother yako?
Brother yangu what?
Niaje man?
Hata hapana, unanisalimia nini? Umekuwa ukikula bibi yangu, tunasalimiana nini hapa?
Acha hizo.
Nini tunasalimiana?
Unaweza kaa chini tuongee. Kaeni chini tuongee.
Tunasalimiana nini na wewe?
Eh?
Kwani tulielewana aje?
Eh, ah, sijamwambia anything. Sijamwambia anything. Wacha akae hapa. Si nimekuwa na wewe hapa, kwani umeona nikisonga kwenda mahali? Si nilikwambia ni ile time tulisanitize ama hukuelewa? Kaa chini tuongee. Ni ile.
Hata salamu bana.
Tunasalimiana nini? Nini tunasalimiana na huyu? Umekuwa ukikula my wife and then unataka tusalimiana, tunasalimiana nini?
Na ni nini? Sweetie, huyu anaongea nini?
Bro, hebu mueleze ilikuwa.
Hebu mwambie kila kitu. Anaongea nini? Nimekuonyesha aje? Nimekuonyesha watu wenye wamekuwa wakifanya afya na bibi yake.
Alisema atapigana na wao.
Na ni nini? Bro, siwezi kufanyia kitu kama hiyo. Mimi ni mwanaume na kuelewa.
Listen to me.
Siwezi.
Sikiza kijana, sikiza. I'm your elder brother.
I know.
Niliacha kusoma nikakushughulikia wewe usome. And the best thing you, masomo yangu nimekuja kuendeleza juzi nikiwa nimefika US, ndio nilikuja kuingia tena class kusoma vizuri, niendeleze college na kuendelea na huko, nikafanya mpaka masters.
Alafu bro, nikuulize unafanya kazi gani? Juu nimesikia una nini ati wewe unaosha choo US. Bro, mbona unanishika mguu by the way bro?
Naosha choo.
Ni nini?
Mbona unanifanyia hivyo?
I think nimesongesha, unajua? Nilikuwa nataka kumkanyanga.
Director. Okay. Sija nini? Nasikia unafanya kazi ya kuosha choo na kubeba mafi.
Naosha choo. Choo. Ninaosha choo. If you look at me like the way I look, do I look like...
Lakini as long as hata ukiosha choo, as long as unapata pesa ama inakuwaje?
Okay, listen to me. I have three jobs.
Director, unaweza nisaidia hiyo maji nikunywe?
I have three jobs. Who said so?
Ni brother yako hapa.
Who said? Because I never sat down and tell you that me wanaosha choo. I don't.
Basi ni ukweli, si unaoshanga?
Bro, ninaosha choo. Naosha choo.
Kwani uliniambia unafanya?
Naosha choo.
Vile ulienda US ulifanya ni ulienda kufanya nini?
Niko na kazi tatu. Let me explain very well. Wakati nilienda abroad, nilienda nikaingia college. Nikaingia nursing, community college. Wakati niliingia 2 years down the line, nikamaliza. Nikafanya degree another 1 year. The fourth year, 1.5 year, nikamaliza masters.
Na hapo ukiwa unasoma ulikuwa unafanya kazi gani?
Nikifanya nilikuwa nafanya kazi inaitwa caregiving.
Okay, giving. Hiyo ndio anaita math.
So hiyo hizo ulifanyia huko, hizo degree ulifanyia huko ama? Ama hebu nielezee utaenda aje?
So hiyo caregiving, the caregiving.
Don't talk to me please. I'm not talking to you. Mimi hatuongei na wewe. Sawa? Mimi hatu.
So bro, the caregiving ndio anaita kuosha mafi and all that. But ilikuwa inakulipa vizuri.
Basi huyu si mtu mzuri. 1 million anakutumia 100,000. What is that? That is petty cash. Mbona unatumia
Unajua ulikuwa unatumia brother yako 100,000.
Can I ask you something?
mtu apate 1 million akutumia 100,000? Ah, we pia wewe ulikuwa unanibeba aje?
I have a family to take care of, okay? I have bills to pay in the US.
Bro, na wewe ni keki 1 million. Unajua mimi hata mtu akinipea 50K inaweza kaa nayo kwa sijui ni miezi 2.
Brother yako.
Let me tell you one thing about this goon.
Your own.
This goon wants to harvest where he did not plant.
Ah, hapana.
That is the problem he has.
Aje. Si ni sikiza.
Huyu jamaa hawezi fanya kazi mwenyewe kama sio mimi.
Sweetie, huyu alinitumia pesa. Si ni ulinitumia 100K. Sasa na harvest aje kwenye sija nini, sijapanda.
Can I ask you, 100K yenye nilikupea ulifanyia nini?
Shida ni una complain.
What did you do with it?
Ah, sasa unaona kufuatilia pesa za mtu.
What did you do?
Unafuatilianga pesa yako mimi.
So ikishafika kwako ni pesa yako.
You don't have to.
Ah, wewe nawe pia hata wewe hapana.
Wewe uko hapa tu, kazi ni kukimbizana na tusichana hapa mpaka bibi yangu.
Na si unasikia tusichana mi bibi aje?
That's the problem.
Bibi ya nani? Ai, hebu mueleze, umeona nini kwa simu yangu?
Sikiza nikwambie, mimi I'm not going to argue with you.
Umeona nini kwa simu yangu? Si madem, si umeona madem?
Sikiza nikwambie bro, eh?
Umeona eh.
Sikiza nikwambie. Mimi the moment you slept with my wife, hiyo mimi hapo ndio tuli. Hata wewe sio brother yangu, I don't know you.
Mimi nikadana na bibi yako.
I don't know you.
Pia huyo dem alikuja kutukosanisha kwa hii boma yetu na nilijua tu huyo dem ni mchawi.
I don't know you. Hakuna, I don't know you.
Nikwambia na Madhi alikwambia Wakikuyu si watu wazuri.
Ni mimi nimekusomesha, si ndio? Ni mimi nikupeleka shule.
Ukinisomesha
Ni mimi nilikuwa nakubaia uniform, viatu, vitabu. School fees ni mimi nilikuwa nalipa. Is it? Si ni mimi nilikuwa nafanya hizo vitu zote. So ukaona the best thing ni mimi nitoke na wewe uingie kwangu.
si unasema aje?
You've been harvesting where I plant.
Mimi ni mtu wa kukula kitu kama hiyo hata ukiniangalia hivi.
Wewe unakula mahali mimi ninatengeneza, wewe unaenda unakula bibi za wenyewe.
Mimi socialite. Bibi ya nani?
That is what who you are.
Mimi sikulangi bibi za watu mimi wewe.
Useless boy.
Mimi wasichana wananifaitia hapa mpaka nashangaa leo niko na huyu, leo niko na huyu.
Mtu nimepeleka shule.
Mimi siwezi kula bibi kama huyo.
Mpaka bibi yangu akakufaitia.
Ah, hapana.
Is it?
Nani?
My wife akakufaitia.
Mwenye hata hatuongeangi na yeye.
Amuongei.
Mimi. Ah, huo mimi. Na hai, huyu anasema nini huyu?
I wish tungekuwa tunaongea na mtu wako hapa nione simu yake. Kwa sababu what I know,
Simu si ndio hii, sweetheart.
Nishaangalia simu yake,
Eh, ndio hii.
na ni ukweli anaongeanga na bibi yako.
anaongea na bibi yangu.
We.
Kuongea peke yake.
We.
Anaongeanga, anamchatingi.
Ngoja. Ka 50.
Hakuna kitu kama hiyo.
Ka 50. 100. 150. Sawa?
So tulia bro, tulia.
150. 150 ile ilikuwa na nini?
Tulia.
150.
You can't tell me mimi niko mahali ninafanya kazi and then kuna mjinga mahali fulani
Tulia.
Ngoja.
anaingia mlango wa nyuma, anaingia kwangu.
Ngoja kuna venye
And then unataka umwambie nimuite my brother. This is not my brother.
Sasa iko hivi.
ona.
My brother in crime.
Bro, unanishika kwa nini?
Ndio nasema 150. Naongeanga na dem huyu nini?
Mbona unasema 150 unaanza kusema hivi? Okay, unajua mi
This girl doesn't want to work. Anataka tu akule kule. Ni yeye kazi yake ni kukula kula tu.
ni sawa.
He doesn't want to work.
Wacha nikueleze sasa.
Very soft man.
Sweetheart, kuna kitu wewe unasahau.
Very soft.
Wacha nikueleze the reason we are here.
Kuna kitu wewe unasahau. Ukikuja ulikuwa umeniambia umetumia fare 150, si ndio? Hiyo unasahau hapo, unasahau. Hebu kumbuka hapo, kumbuka hapo. Wewe usisahau hapo. Kumbuka hapo.
But what's going on?
Guys,
Ni mnaongea kama
Na ujue hiyo fare
zi,
mnajua vitu, mnajua mambo
inaweza
zi bro, tulia.
hapa.
panda na masaa. Unajua hii Nairobi fare inapandanga na masaa, inaweza fika 200.
Mnajua maneno hapa.
So kumbuka hapo. Mimi ndiye nasema ukumbuke hapo.
Aki mimi nakufa. Bro, hujui, tulia.
Kumbuke hapo.
I don't know this man.
Sema, muelezee. Kuna kitu umeona kwa simu yangu?
So iko hivi, wakati iko hivi,
Kuna kitu umeona kwa simu yangu? Fare imepanda.
iko hivi. Iko hivi bro, nilikuja na huyu brother yako, nilimuita venye nilikwambia jana nataka namba yake. Sasa nikaongea na yeye, nikakuja hapa, tumeongea mengi sana. And then after there, nilidecide kumusanitize. Unaelewa? Nilikuta sanitize.
Vizuri sana.
Nikaangalia message zako na ulipata nini?
Vizuri sana. Hakuna kitu alipata.
Nikapata anaongeanga na bibi yako na kuna vitu zingine nilipata zingine huko ndani kwa simu.
Nini ulipata?
Kuna mapicha zenye alikuwa amenini.
Picha gani? Picha gani?
Mbona unanifanyia hivi bro?
Picha gani?
Hivi ni nini unanifanyia?
Nini?
Oh, unajua brother yako anataka kunilipa pesa ndio nisiseme.
Really?
Acha, acha unaniumiza.
Wacha
Bro, unataka mali yako ama hutaki? Unataka mali yako ama hutaki?
Sasa unataka kuanza kunipiga nini wewe?
Guy.
Unaniweza?
Unataka mali.
nakusomesha halafu unarudi kukula bibi yangu hapa.
Bro, unataka mali yako ama hutaki? Kaa chini.
Unarudi kufanya masomo kwangu.
Wewe na wewe hata unakuwa
Kaa chini.
Eh?
mtu mbaya sana.
Aje, nimefanya nini?
Una nini tumeelewana aje?
Unakuja kufanya
Kuja tukae
Tumeelewana aje?
masomo kwangu.
tuongee. Sasa si kuja.
Tumeelewana aje?
Bro, if you are doing this, sitaendelea kukusaidia. Sawa? I'm here because of you and you are disrespecting me, mnapigana mbele yangu.
Come on, if I may ask, ni nani alikwambia utafute huyu mtu?
Utadisrespectiwa juu hakuna, hamwezi kufanya deal na mtu. Kufanya deal na dem ni dem tu. Dem ni dem tu atakuruka.
Nimefanya nini? Nimefanya nini to be honest?
Hata wewe si mtu mzuri wewe.
Hebu tulia, kuja tukae.
Ah, wewe hata wewe usinibo.
Kuja ukae tuongee.
Nikae sasa tunaongea nini?
Hebu kaa hapa. Bro, do you want me to help you ama unataka na kuuliza swali?
Huyu jamaa ndamuua huyu. Huyu jamaa ndamuua.
Sasa kama huyu anakuja kutupiganisha, bibi yako akatupiganisha, huyu naye anataka
Ungeacha kwanza nimuue ndio unisaidie.
Do you need help from me?
kutupiganisha.
Hata huyu wache kwanza nimuue ndio unisaidie.
Nimekuuliza swali.
No, wache nimuue kwanza ndio unisaidie.
Do you need help? Kaa hapa chini tuongee.
Kuja ukae hapa chini tuongee.
Ah, wewe pia wewe unapiganishanga familia za watu sana.
Zi, sipiganishi, kuja. Kuja ukae tuongee nikwambie.
Ongea nini?
Nikwambie. Nita explain baadaye mbona niliongea.
Ah, pia kwani nani amekulipa uniharibie? Sasa nitaenda nitalala wapi leo?
Kwani
Nitalala.
So you've been staying in my house?
zi, zi, nini?
Sleeping in my house? Huh?
Acheni. Guy, calm down. Guy, bro, utaki tusikie tu atueleze kila kitu ni nini? Utaki atueleze?
Amekuwa akilala kwangu huyu.
Utaki atueleze story?
Analala kwangu.
Utaki atueleze? Hebu kaa chini, kaa chini, kaa chini, kaa chini,
Nimtumia pesa ya project. Afanye project kwa sababu is my brother. Kwa hivyo alikuwa anafanya project kwangu.
kaa chini, kaa chini. Akupigi, kuja tuongee. Calm down. Unataka nitolewe hata vitu kwa kichwa. Hebu calm down.
Msichana umenikosea sana wewe.
Kuja.
Lakini wewe nitakuonyesha venye nitakuonyesha wewe.
Ah, bro, kuja. Kuja tuongee. Ni vizuri tumwambie ukweli akusamee.
Ukweli gani? Tulikuwa tumeelewana aje wewe? Tulikuwa tumeelewana aje?
Usiamuke. Usiamke bro.
Wasichana wote wanafanana. Bibi yake ndiye huyo ameniruka. Wewe ndiye huyo sasa.
Amekuruka kwani kulikuwa na
Ananiekelea, siku niruka ni kuniekelea.
kuja ukae hapa.
Ati nalalanga na mimi naweza lala na kitu kama hiyo.
Kuja ukae hapa bro.
Wewe ndiye unakuja kudanganyana, simu ndio hii, shika, tafuta evidence, shika.
Kuja ukae hapa. Na si mimi mwenyewe niliona, sidanganyi. Unataka kuniita mwongo? Hata ile time nikikwambia hatukuwa tuna record, tulikuwa tuna record.
Oh, hivyo hata sasa sitaki hiyo interview yenu, sijui sanitization zenu.
Zi, kuja hapa hatukusanitize. Nataka tu uongee na brother yako akusamee and all that.
Sasa kama asikizi, unajua anielewi.
Juu hata unaniambia anakuprocesia uende majuu.
Anielewi.
Si umeniambia hivyo?
Sikiza nikwambie.
Bro, usiamke.
Utanipeleka bora tu atanipeleka majuu, sina shida.
This guy
Mbona mnakaliana mbali mbali hivyo?
anakupeleka wapi?
Sasa sikia ameanza kuniruka.
Aliniambia ulikuwa unamprocesia aende majuu.
Unaenda wapi?
Bro, niko na passport iko.
Ya nini? Hiyo enda uchome. Hakuna mahali unaenda.
Nasikia venye anaongeanga na ni mtu wenu.
Enda kwa njia zako, si zangu sasa. Enda.
Anaongea kama si
This goon that I call my brother.
usiniite goon.
The small goon I call my brother.
Asiniite goon.
Eh?
Juu unaniekelea maneno zenye sijui mimi.
Huyu jamaa
Sitakubali. Sitakubali hiyo.
after kusomesha nilikuwa nimeamua nikamtafutia kazi abroad. Kazi ya warehouse.
Uongo. Alinitafutia kazi ya kuosha choo. Nikamwambia hiyo siendi. Wewe hiyo unaweza toka hapo uende Amerika.
Uko. Nilisikia
Do you know kwa nini? Kwa nini nimwambie hivyo? Ni kwa sababu ninajua ni msee wa kuchagua kazi.
si angeanza na hiyo and then
Na sababu ni mpuzi.
Mbona asinitafutie ya nurse?
instead ya unajua ameniambia
Na where do you think naweza tafutia my brother kazi ya kuosha choo?
bro, sikia, ameniambia huyu brother yake ameniambia ulikuwa unamnyima pesa lakini kuna kwenye anazichota.
Oh, okay. So, alikuwa
Kuna kwenye anazichotanga.
Pia wewe sasa nimeanza kujua kenye ulikuwa umekuja kufanya hapa.
anazichota kupitia kwa my wife.
Si ati nimekuja kufanya kitu.
Bro, fanya hivi, si ni damu moja, si ndio?
Hakuna kupigana bro.
Bro, sisi ni damu moja.
Sikiza.
Hawa hatumjui, bibi yako hatumjui kwenye alitoka, sawa? So, hawa wasichana wasikuje kutukosanisha. Wasichana ni wasichana tu bure kabisa.
Sasa ameniambia
Huyu sasa ameanza kunigeuka, sijui nini.
We hata ndiye bure. We ndiye bure sana, sijawahi ona.
Bro, sisi tumetoka tumbo moja.
Bure kabisa sijawahi ona.
Damu moja hivi.
How can you been sleeping with my wife? My wife.
Sikiza. Sikiza.
How did you even think about it?
Stories za hawa majamaa usizisikize, sijui ni nini.
How? How did you even think about it?
I was recording. I was lying to you like sikuwa na record but nilikuwa na record.
Ah, wewe pia wewe nyamazia usinipime, unaniambia you was recording nini?
How can you even think about it?
Sasa kama umeharibu, ushaharibu mambo.
Sleeping with my wife, how can you even think about it? Mtu nimeishi na yeye. Nimeishi na wewe kwangu before niende abroad. Kumbe nilikuwa nikitoka na wewe una
Anaishi kwako hata saa hii.
hata saa hii nasikia ukisema hapa ati utalala wapi? So umekuwa ukiishi kwangu. Nilikutumia pesa ufanye project ya miwa kule nyumbani. Ikupea at least pia kakitu na wewe ujipange kwa maisha. So saa hii I'm not your brother.
Huyu anakaa kufanya.
The effort that nimekuwa nikimake saa hii haionekani kitu. Umekuwa ukifanya effort kwangu nyumbani. Staying with my wife. Effort.
Uliniambia aje nikuangalilie boma, si ndio?
So boma nikakwambia uniangalilie mpaka bibi yangu.
Ukaniambia
Si ndio?
si lazima nimwangalie asi nini asi wanaume walikuwa na njaa huko.
So alikwambiwa uangalie nini?
So nilikuambia umwangalilie mpaka uniangalilie kwa bedroom.
As in huyu akienda juu hata si ndio tulimpeleka wapi airport, tukiwa na huyo bibi yake.
Si ndio? Mpaka kwa bedroom.
Unaona kitu ya kwanza. So nika realize bibi yake amekuwa akihave an affair na wanaume wa kijiji. Huyu akiingia wa gas.
Lakini si uliniambia hata before brother kaenda kuna venye mlikuwa mnaongea na bibi ya ndugu yako.
Sasa hiyo ilikuwa after. Sasa acha nikwambie story venye iliingia. Huyu tukampeleka airport. Walikuwa tu hivi na
Ya, ukafurahia?
Ah, si. Bro, acha.
Ukafurahia?
Acha, unajua ukianza hivi hatutasaidiana.
Akafurahia tumeenda airport, nimeenda airport nimemwachia.
Guy, unataka kuua brother yako.
Akafurahia.
sasa unaona vitu zenye anaanza kufanya.
Sasa hii ni nini lakini? Hii nini unafanya? What are you doing?
Mimi nimekuambia unipe nafasi niue huyu mtu
What are you
Huyu hawezi solve kitu
nimzike.
doing?
na mtu.
Si mimi ndio nimemuita.
Huyu hawezi solve kitu na mtu.
Utoki akae chini atueleze si kila kitu.
Niache kwanza nimuue ndio twende.
Boaz, wacha atueleze kila kitu tujue kwanza ndio tujue cha kufanya. Amesema aguzi. Akikuguza saa hii toka tu uende. Boaz. Sawa. Sawa Boaz.
Sawa. Alisindikisha airport.
Tukampeleka airport.
Akafurahia.
Aha.
Juu mimi naongea ukweli yangu, juu sitaki mimi mtu ani accuse na nachukia hata unajua kutoka utotoni mimi nachukia sana mtu anani accuse. Tukampeleka airport. Bibi yake after one week hivi nikaona mtu wa gas, watu wa boda, wa matatu. Yani alikuwa tu wanaume wanaume wanaume. Nikampigia simu nikamwambia bro, kimeumana. Ananiuliza ni nini? Nikamwambia bibi yako kuna hivi na hivi na hivi na sijafurahia. Akaniambia wewe juu uko karibu, utakuwa unaenda kuvisit huko tu once in a while, unaniangalilia bibi venye yako aje, juu unajua bibi akikuona hawezi leta mambo, hawezi leta wanaume huko kwa nyumba juu atajua wewe ni spy umewekwa hapo. So once in a while nilikuwa naenda nalala huko, hata nalala kwa kiti, bibi ako kwa bedroom, unaona? Sasa mimi nilikuwa namwangalilia tu boma vizuri. So unashangaa sasa hapa anakuja kuniaccuse sijui nimelala na bibi yake. Kulala nilikuwa nalala kwake but sitting.
Mpaka saa hii unalala kwake.
Sitting, eh?
Kwa sure huko unalala room ingine.
Once in a while. Aje kitanda sasa nitaingia bedroom ya brother yangu aje.
Si kuna bedroom ya watoto na ya.
Kuna ya watoto, kuna ya mfanyikazi, kuna ya sasa yake na kuna ya mgeni. So mimi hata nilikuwa nalala tu hapo sitting. Hata ukienda kuna kiti kingine hapo imeingia hivi juu mimi nalalanga hapo kila siku. So hiyo kuniambia sijui hata bed yake sijui inakaaje mimi. Nyumba yake bedroom kwake sijui ukuta umepakwa rangi gani sijui. Sijui.
Na venye umetuambia ati si wewe ndio uliniambia nikulindie boma, ulikuwa unamaanisha nini?
Nimwangalilie. Si unaona hiyo kuangalia ndio wanaume wa siku.
Ah, ukaona wacha tu uchukue bibi instead ya kwenda nje ama what do you mean?
Bibi azin.
Unajua niliona message, si ndio? Hapa hakuna kudanganya. Mi sipewangi pesa ukiniambia 150 200 ati bei inaweza panda.
Azin.
Si tuliona message za bibi akiwa amekutumia mambo na pusi, hizo vitu zote, akiwa ana play, anajiplay, akikutumia hizo vitu zote. I saw everything. Ah ah, anza kunifanyia hivyo bro. Sema hapa kila kitu.
Nilikuwa nasema dollars. Unajua dollars na shillings zinakuwa tofauti.
So,
Dollars ni mzuri sana. Ama
huyu jamaa lakini unasikia vile anasema dollars. Ananiambia anataka kunilipa.
nasema amekuja na dollars. Nani? Sasa umesikia tu niko tu hapa tuko na wewe. Nimemwambia namlipia wapi?
Mimi ungenipea nafasi niue huyu mtu kwanza.
Huyu msichana nakwambianga wasichana.
Acha kulia bro.
Wasichana ni wale wale tu.
Unajua mambo inakuanga hivyo, ukianza kulia saa hii hatuwezi saidika na mambo.
Ungenipea huyu mtu nimalizane na yeye kwanza. Alafu nimshughulikie kwanza.
Tuite huyo bibi yake musikie kama atatuambia ukweli venye alituambia.
Bibi atadanganya, wasichana ni wale wale tu.
But si umesema mjawahi na hakuna evidence juu mimi mwenyewe nimejionea kwa evidence iko kwa simu yako.
Hapa. Muite, but najua tu atadanganya. Acha ngoja tungoje bibi akuje aelezee. Venye bibi atasema, I'll go with it.
Ndio tuamini.
Yes, ndio tuamini.
Ah. Uko sure kabisa hakuna kitu ingine, si ndio?
Bibi.
Uko sure hakuna kitu shaifanya na huyo bibi yake?
Hai. Bibi.
Bado uko tu hapa unajaribu kusikiza huyu jamaa.
Bibi ya mtu.
Wacha tumpigie. Guys, itabidi tungoje kidogo tupigie huyo bibi yake simu na ni yeye anampigia muite.
Unamsikiza.
Kwanza mpigie na yako ndio nilikuwa nimenini.
Tukimuita
Kuna si message si nilikupea ukaona nataka kunini kuna kakitu
acha kudelete we bro. Sisi tukipiga na simu bro, acha kudelete message.
mtu alinirushia hapa.
Stop deleting the messages. Sawa. Ampigie simu ndio tuamini kama ni ukweli ama ni uongo. That is the only thing unataka. Mpigie simu saa hii. Guys, wacha tungoje ampigie and then ndio tujue itakuwa.